Uhali gani mtazamaji wa VOP Online TV? VOP TV imefika mpaka skuli ya Al-Huda Muslim School, Bububu Kijichi, Misufini, wilaya ya Magharibi A, ambapo wanafunzi watafanya ziara wakiambatana na walimu wao kuelekea kilele cha shamra shamra ya siku ya mahafali yao ambapo yatafanyika tarehe 7 Disemba 2024. Twende tukasikilize walimu wanalipi la kusema ama wamejiandaa vipi katika siku hiyo ambapo ya tarehe 7 Disemba 2024 na wanafunzi wamejipanga vipi haswa katika mahafali yao. Usisahau kutangaza biashara yako VOP Online TV.
Shamra shamra ambazo zinakwenda kusindikiza siku ya sherehe za wazazi wa Al-Huda Muslim School ambayo tunategemea kwa mwaka huu 2024 itafanyika tarehe 7 Disemba katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni. Kwa hivyo kama ilivyo kawaida kwamba tunapokuwa na zoezi kama hili huwa kwanza linatanguliwa na activity mbalimbali, na kwa mwaka huu au kwa awamu hii au kwa wiki hii yote tutakuwa katika activities hizo, ambapo leo tulikuwa na mashindano ya mpira wa miguu, tulikuwa na matembezi ya hiari kutoka Bububu kituo cha polisi mpaka skuli ya Kijichi, lakini kesho tutakuwa na matembezi mengine ya kutembelea kilimo cha spice, mashamba ya spice Kijichi juu, na kesho kutwa itakuwa ni siku ya kutembelea wazee wa wanafunzi wetu ambao ni wagonjwa, wako majumbani kwa muda mrefu. Kwa hivyo tutakuwa na ziara ya kuwatembelea mmoja baada ya mwingine mpaka kufikia kilele chake ambacho itakuwa ni tarehe 7 Disemba. Sherehe hizi huwa tunazifanya kila mwaka. Kila mwaka tunakuwa na utaratibu wa kufanya sherehe. Msingi wa sherehe hizi ni kujipongeza, kuwapongeza walimu baada ya kazi kubwa na nzito walioifanya katika kipindi cha mwaka mzima, lakini pia kuwapongeza wanafunzi wetu wapendwa ambao katika kipindi cha mwaka mzima wamekuwa wasikivu, wamekuwa watulivu na wamefanya vizuri pia katika mitihani yao yote. Lakini pia tunawapongeza wazazi wetu, huwa tunawapongeza na wao, hasa wale wazazi ambao wameonyesha ushirikiano wa dhati kabisa katika kipindi kile chote cha masomo. Ushirikiano wa wazazi zaidi ni katika kufanya follow up ya watoto wao, katika kulipa ada vizuri, katika kushiriki vikao vya shule na mambo mengine mbalimbali ambayo tunakuwa tunayafanya. Haya hasa ndio msingi wa sherehe hizi. Na kwa awamu hii tunategemea vile vile kuwa na mgeni rasmi mtu mzito kidogo, ni naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar. Kwa mara ya kwanza ndo tunapata mgeni mkubwa wa aina hii. Kwa hiyo wito wetu sasa, kwanza nitoe wito kwa shule mbalimbali, ziwe za private, ziwe za serikali, wawe na utaratibu kama huu wa kuwafanyisha watoto ama ziara za kimasomo ama sherehe kubwa kama hizi, kwa sababu zinawajenga watoto, zinawafurahisha, zinawapa hamasa, zinawatoa yale mastress ambayo katika kipindi chote cha masomo walikuwa nacho. Kuna wanafunzi wamefanya vibaya, kuna wanafunzi wamechapwa kidogo, wamekwaruzana na walimu. Kwa hivyo tunapofanya shughuli kama hizi wanayasahau yote yale, na tukiingia katika mwaka mpya wa masomo unakuta ni wanafunzi ambao wako katika standard kabisa, yale yote ya nyuma wameshaachana nao.
Siku ya leo tumekuja katika uwanja huu wa Kijichi kushindana pamoja na wanafunzi wa skuli ya Kijichi, lakini kwa bahati nzuri siku ya leo hatukuweza kufanikiwa katika mashindano haya. Wanafunzi walionyesha ujuzi mkubwa katika mchezo huu, lakini katika mashindano yote kuna hali mbili za kushinda na kushindwa. Mimi nakubali siku ya leo kwamba tumeshindwa kutokana na hali ya wanafunzi walivyokuwa, hali ya wachezaji walivyokuwa. Kwa hiyo tulichokipata sisi ni katika mchezo, hatuna budi kupokea hicho. Nitaenda kujipanga tena Januari inshallah tukijaliwa, ili wanafunzi wangu niweze kuwaboresha zaidi. Wazazi wasivunjike moyo wakisikia kwamba pamoja kama kuna shamra shamra hizi, lakini hali ya mchezo haukwenda vizuri. Tunawaambia kwamba wazazi tuwe pamoja, na ni katika njia ya kuwafunza vijana na kuonyesha kwamba huu ndio udhaifu wetu na huu ndio ubora wetu. Kwa hiyo wazazi tuwe pamoja ili tuweze kushiriki vyema katika michezo hii. Ni mahafali ya kuwaaga wanafunzi pamoja na kuonesha matendo ambayo yanafanyika pale skuli petu.
Kuonesha ubora wa skuli yetu na viwango tunavyovitoa katika skuli yetu. Skuli ambazo haziendelezi vipaji vya michezo, kwanza niwaambie kwamba michezo ni afya, kwa hiyo ni lazima nao wajiunge pamoja ili kuwaimarisha watoto kuwa na afya, ili hata ule uwezo wa ufahamu watoto unaongezeka tunaposhiriki katika michezo. Kwa wale wazazi ambao wanaamini kwamba michezo ni katika sehemu ya uhuni, niwaambie hiyo ni dhana ambayo watakiwa kwenye akili yao waiondoshe, ili tuweze kukuza vipaji hivi, kwani michezo ni katika kipaumbele cha serikali yetu. Hatuna budi tuungane na serikali ili tuweze kufanya vizuri juu ya swala hili.
Kwa uwezo wa Mungu shughuli yetu itakuwa vizuri. Na tumeandaa michezo mingi kwa ajili ya kuonesha wazee wetu skuli yetu inavyotufundisha mambo mazuri na maadili ya Kiislamu. Ushauri wangu si mkubwa, ni mdogo tu. Na naomba wanafunzi wenzangu wajitahidi katika masomo yao na pia tujitahidi katika kufanya mazoezi ya viungo.
Mtangazaji wako ni Asha Ija Kasim, lakini nyuma ya kamera si mwingine ni Habiba Salum. Lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata mambo kemkem, mambo moto moto kutoka VOP Online TV. Ripoti kutoka Bububu Kijichi, ni mimi Asha Ija Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.